Na mtazamaji, leo nipo hapa katika barabara ya ng'ombe, eneo hili la Barafu. Ni katikati kabisa ya jiji la Dodoma, pembezoni kidogo kati ya makutano ya barabara ya 9 na barabara ya 10. Karibu kabisa na uwanja wa Jamhuri ulioko hapa jijini Dodoma. Kama unavyoweza kujionea mtazamaji, huu ni mtaro ambao uko hapa, na changamoto kubwa ambayo ipo hapa ni mtaro huu kujaa maji ambayo ni machafu, na hii inaweza ikawa pia ni hatari kiafya. Inaweza ikawa ni ina athari gani hapa? Tutakwenda kuzungumza hapa na baadhi ya watumiaji wanaofanya biashara katika eneo hili pembezoni na mtaro huu, kufahamu ni athari gani ambazo unaweza kuzipata kupitia maji haya ambayo yapo hapa katika eneo hili la barabara ya ng'ombe. Kubwa zaidi ni kutaka kujua ni kwa kiasi gani basi uwepo wa mtaro huu unawaathiri, lakini pia nini chanzo cha mtaro huu kuwepo hapa na iwapo kuna juhudi zozote ambazo zimekwenda kufanyika kwa ajili ya kutokomeza uwepo wa changamoto hii ya mtaro ambayo ipo hapa.
Mimi naitwa Hussein Ibrahim.
Wewe ni mfanyabiashara wa hapa.
Mfanya biashara wa hapa.
Okay. Unaona kufanya biashara katika pembezoni mwa mtaro hapa, pengine haina athari kiafya kwa upande wako?
Athari kubwa sana inayopatikana hapa kwa sababu mfereji huu haupitishi maji. Maji yanayotoka kwenye machemba huko huwa yametuama hapa, hayaendi mbele. Athari kubwa tunaipata sisi ya kiafya. Sawa, ina maana tunapata kwanza harufu mbaya kutokana na utendaji wetu wa kazi. Harufu tunaipata ni shida, ni mbaya, ni mbaya mbaya kweli kweli.
Kuna juhudi zozote pengine zimewahi kufanywa ili kuhakikisha basi changamoto hii inatokomezwa?
Juhudi hizi zinazofanyika ni wakati wa mvua, mvua inaponyesha. Yaani mvua wakati inaponyesha ndo mfereji huo huwa unazibuka. Lakini tofauti na mvua, kwa hiyo mfereji huu hauzibuki wala maji.
Unazibua kwa sababu ya maji yamejaa hapa ya mvua ama kuna watu wanazibua?
Yaani kipindi cha mvua, mvua inaponyesha, kwa hiyo kila mtu anafungulia chemba lake. Kwa hiyo mfereji huu huwa unapitisha maji, ila tofauti na hapo maji yanakuwa yanatuama.
Pengine serikali imewahi kufanya juhudi zozote za kuhamisha maji tangu umefanya biashara hapo kwa uzoefu wako?
Hapana, hakuna jitihada zozote zilizokuwa zimepatikana kutokana na hili zoezi la haya maji machafu.
Na ni muda gani sasa?
Hapa inaendelea karibia miezi minne mitano.
Hali ipo hivi tu.
Hali ndio iko ilivyo. Mimi mwenyewe napata tabu hapa kutokana na utendaji wangu wa kazi.
Viongozi wa hapo wanaliona hili swala?
Viongozi wa hapa sijaelewa kama wanaliona au la.
Ninyi mnawafahamisha?
Wanalifahamu. Mwenyekiti wa mtaa, mjumbe, diwani wanalifahamu hili zoezi. Halafu isitoshe hata serikali inajua kwamba hili zoezi jinsi lilivyo.
Okay.
Salama tu kiongozi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Adnani.
Tunaona hii kero ya uwepo wa maji taka hapa, hii inawaathiri kwa kiasi gani?
Ina athari kubwa sana. Kwanza kwa wafanyabiashara maeneo haya, kutokana na maji kutwaa, kuna wadudu wanatoka, pia kuna watoto wanapita hapa, wanaweza kaangusha kitu chao, wakaweza kuingia kuchukua. Wasipokuwa na viongozi watu wakubwa wasipowazuia, wale wakiingia wakichota, wakifika majumbani kwao hawanai na masabuni wala nini. Sasa kuna viongozi wako, kuna balozi, mwenyekiti wa serikali za mitaa, wanaliona hili swala lakini wanalifumbia macho. Kama mwenzangu alivyotangulia kusema, na miezi 4 sasa iko hali hii hapa, harufu, mtu mwingine anatoka hapa anakuja anakula hapa, vile vijidudu vinakimbilia kwenye chakula, akila maradhi atakuja kuyapata. Mwisho wa siku pindupindu vinazaliana tu. Kwa hiyo sisi tunawashauri, tunaiomba serikali ilifanyie kazi hili swala, haya maji yaweze kuzibua hii mitaro ili maji yaweze kwenda, yasizidi kukaa sehemu moja.
Jukumu la kufanya haya, nani mwenye jukumu hasa la kufanya swala la kurekebisha swala hili?
Hasa ni serikali za mitaa ndio jukumu lao kubwa, wanatakiwa walifanyie ile kazi, sababu kuna wale watu wanawaajiri wanatakiwa waje wanazibua. Kama wanaweza kuajiri na watu kufagia barabara, kwa nini wasiwaajiri watu pia kuzibua hii mitaro? Au wanasubiria kipindi cha mvua tu?
Basi kama ikishindikana pia wazidi kutanua miundombinu, mifereji iwe mikubwa ili maji yaweze kufanya nini? Yaweze kwenda, kwa sababu unafanya vifereji vidogo, yale sehemu ya kupitishia vimaji nini wanaita hizi ile vya vinajaa uchafu unazitundikana, maji hayaendi, matokeo yake ndo maji yanasimama hivi. Kwa hiyo tunashauri pia serikali wakiweza, sio tena wakiweza, wanatakiwa wafanye hiko kitu, watanue mitaro iwe mikubwa ili maji yasiyo yanafanya nini, yanatoa.
Naeleza tu kweli, hapa tuko katikati, tunatumia mfumo ule unakuta huu mtaro wa maji ambao unapeleka maji taka huko Swaswa. Ulikuwa mfumo wa kizamani, raia walikuwa ni wachache. Sasa hivi watu tumekuwa wengi, tupanue, hatuwalaumu hao, ila sasa hivi tupanue nini ule mfereji ule. Samehe kwa hilo. Kama
Ninyi mnaathirika vipi hapa?
hapa kiafya, kama ulivyoelezwa, hilo linafahamika, wewe mwenyewe umesoma na unaongea kama ukiwa na akili timamu. Hii ni kazi unaiona na ni shughuli.